Habari kutoka nchini Liberia zinasema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Liberia, yani National Electoral Commission, Jumatano jana ilitangaza kundi la kwanza la matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais na bunge uliofanyika Jumanne. Wakati takwimu zinawakilisha sehemu ndogo tu ya jumla ya kura zilizopigwa, tume imesema baadhi ya watu bado hawajapiga kura. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Davidetta Brown Lansana alisema barabara mbovu, mafuriko na mvua ziliharibu baadhi ya vifaa vya uchaguzi na kuwazuia watu kufika kwenye vituo vya kupiga kura katika baadhi ya wilaya. NEC ilitumia timu kusaidia timu ya mahakimu katika kaunti haraka iwezekanavyo. Zaidi ya hayo, kushindwa kufika na ukosefu wa mtandao wa simu, hadi sasa hakuna taarifa za matokeo katika baadhi ya maeneo huko Liberia. Tume ya uchaguzi inasema bila mawasiliano kutoka kwa maeneo hayo hawezi kubaini ikiwa upigaji kura huko ulifanyika au haukufanyika. Mtandao wa waangalizi wa uchaguzi nchini Liberia, yani Leon, umekuwa ukifuatilia uchaguzi huu na kuitaka kamati ya uchaguzi kutoa maelezo zaidi kuhusu ukubwa wa maeneo ama ukubwa wa maeneo ambayo bado hawajapiga kura. Baadhi ya makundi ya waangalizi pia yaliwakosoa wafuasi wa vyama vya siasa wanaojitokeza barabarani kutangaza wagombea wao kuwa washindi na kuwataka viongozi wao kuwa na subira kwa ajili ya matokeo rasmi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema zoezi la kuhesabu kura linaendelea huko nchini Liberia na inatoa sasisho kila siku kusaidia kudhibiti matarajio na kuenea kwa uvumi. Hii ni Makala Plus.